Aliyosababisha kupitia msalaba, kupitia kufa, kuzikwa, kufufuka. Hivi unajua kwa nini walokole wanakufa? Hivi kuna ugonjwa unaweza kumuua mtu aliyeokoka? Hakuna, hakuna. Watu wengine sasa hivi nasikia Mungu akipenda nitaishi, asipopenda huo ni uongo. Mungu anapenda uishi miaka 120. Ndio maana aliandika moja kwa moja kwenye Biblia. Akasema kwa sababu ya dhambi zenu ni miaka 120. Ila kutokuamini kunaweza kukapunguza miaka yako. Sisemi dhambi tu, nasema kutoamini kunaweza kupunguza miaka yako. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Niseme kitu, mvua inanyesha. Nasikia sauti ya mvua kubwa hapa kanisani ambayo haitafanya mtu yeyote chini ya upako huu au anayeheshimu upako huu hatazuirika barabarani, hatazuirika kwenye biashara, hatazuirika kwenye kazi, hatazuirika kwenye ndoa. Maisha yake hayatazuirika na mashetani, hayatazuirika na wachawi. Yesu akasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Haleluya! Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, malango ya kuzimu hayatalishinda. Juu ya mwamba huu, nasema juu ya mwamba huu, nasema juu ya mwamba huu. Alikuwa anasema sio mwamba, alikuwa anasema juu ya ufunuo wa Kristo ni nani? Juu ya ufunuo wa kile Kristo alichokifanya. Ukiwa na ufunuo wa kile Kristo alichokifanya, ukiwa na ufunuo wa kile Kristo alichofanya juu ya maisha yako, kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa, ukiwa na ufunuo. Kula, weka mdomoni na ule mwili wake, na kusiwe na mateso tena katika jina la Yesu Kristo. Baada hapo, nataka nikupe muda, waanza kuwaza juu ya Mungu akatwaa, kisha akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika kikombe hiki. Hii ndio damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Nataka nikwambie, unaposhiriki hii, anza kuona unapokea mwili mpya wa ufufuo, sio mwili ule uliokuwa unakula mwili wa dhambi. Sasa hivi unapokea mwili mpya wa ufufuo. Anza kuona mwili mpya, mwili usiozuilika, mwili uliojaa afya, mwili wa utukufu, mwili wa heshima. Ndipo ambapo Biblia inasema kama alivyo ndivyo tulivyo. Kwa nini? Kwa sababu kwa imani tumepokea mwili. Shiriki. Nguvu za Mungu, rekarabobosaka, rekarabobosika, rekarabobosaka, rekarabobosika, rekarabobosaka, rekarabobosaka, rekarabobosika, rekarabobosaka, rekoseka, rekoseka, shandomandalo, shandoma. Umechukua dhambi zako na magonjwa yako. Umechukua dhambi zangu na magonjwa yangu. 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 Umechukua. Inua mkono wako juu. Rekosa. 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 Inua mkono wako juu. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa damu yako iliyoshiriki, napokea mwili wako Yesu Kristo. Napokea mwili wako. Napokea mwili wako. Napokea damu yako. Napokea akili yako. Napokea hekima yako. Napokea heshima yako. Kwa damu ya Yesu. Sema amen. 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 Praise you. Ekaramosa. Ingoromo. Rinda mama ya. Baba, nikwambie kitu, umepokea mwili mpya. Mwili wa kiroho umeupokea. Nataka nikwambie wewe ni mtu mwingine kuanzia sasa. Hebu sema amen, haleluya. Kwa damu ya Yesu umekombolewa. Kwa damu ya Yesu na mwili mwingine. Acha kuyaona magonjwa juu yako. Acha kuyaona magonjwa juu ya Yesu. Acha kujiona unaumwa. Acha kujiona umepona. Ukiona shetani anasema una ukimwi, unatengeneza meza ya Bwana huko nyumbani kwako. Alafu ukishaombea mkate unasema nina imani na mwili wa Yesu. Na nielewa ninachosema, nina imani na mwili wa Yesu. Hebu sema amen. Sema nina imani na mwili wa Yesu. Na msichoke kutangaza hadi ajitokeze. Hadi ajitokeze. Nataka nikwambie hatutakuwa na watu wa kufa mahali hapa. Siseme amen, haleluya. Kwa meza ya Bwana ni ushirikiano na Mungu mwenyewe. Hakuna matokeo mabaya juu ya maisha yetu. Kuna kitu ambacho